Cha pili wadhamini.
Bwana Azania namuona huyu. Kaka umevimba, kuna picha moja, kuna sahani kubwa sana. Bwana ugali wote kweli hao.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo kweli Azania, ndio balozi wa Super Sembe Azania. Kwa hiyo tunakalisha tena makampuni mengine kama Lokoma.
Lokoma TV, Lokoma Media.
Yeah, ije ichukue naye bondia hata mmoja.
Kabisa.
Yani unajua Dula niko Azania, akitokea huyu yuko kampuni fulani, kwa hiyo kuna wimbi fulani nalipunguza kwamba watu wasitegemee tu kwamba mpaka asaini ndo apate hela, lakini wanatakiwa wapate kipato kingine. Yeah, hata serikali hiyo na misitu, tuwe mabalozi wa misitu na nini na kadha. Kuna mavitu kibao, maviwanda yako mengi. Kwa hiyo bondia mmoja akichukuliwa, kwa sababu mpaka sasa hivi najua mabondia ambapo tulikopo kwenye balozi ni wawili tu Tanzania hii.
Wewe na
Twa yuko Azam, ndio balozi wa Azam, mimi niko Azania. Na labda mwanangu Mandonga.
Bwana Mandonga.
Lakini yule
Mandonga anapiga sana vishoka katika vimeo vingi, anapiga mno mwanao. Ana connection gani mjini hapa?
anaupiga mwingi. Yule si mlomo. Yule ana mlomo.
Yaani mlomo anabonga sana kwamba anajua kutengeneza dalali hivi.
Yule mwanangu sana. Yule ana mlomo. Anaupiga mwingi, kaupiga mwingi sana.
Na hapa kwa Mandonga, yaani Mandonga ukiacha kwamba ni bondia mwenzenu, lakini ameonekana ni kama mtu mzuri ambaye anaidalalia ngumi hivi. Yaani akionekana na ngumi inaonekana ngumi imechangamka changamka hivi, ambao nyinyi kidogo wenzetu paka kwenye matukio ma event ndio mnatokea, lakini Mandonga akitokea tu anapiga mawili matatu inaonekana ngumi imesogea. Mandonga ni bondia wa namna gani kwako?
Unajua ukweli na uhalisia kabisa. Mandonga mchezo wa ngumi ameupush kiasi fulani. Kwamba hata kuna watu hawapendi boxing wanapenda. Lakini nao ukija ukiingia sana in deep sana, analeta comedy sana.
Bwana uzoofisho huo mchezo huo anajenga kwa naua.
Yaani kwamba kuna upande ameutengenezea vizuri, ila kuna upande naye analeta comedy sana, kwa sababu ipo siku atakanyaga kwa mtu atamkanda kweli, unajua yeye hajawahi kukandwa yule.
Anasaidia. Nimeona pia pale Morogoro kama nakutamani hivi. Mara anamtamani Mwakinyo. Yaani anawatamani kweli au ndio biashara au ndo mnataka hivyo?
Unajua ile shida ni, unajua ile issue ni moja.
Au unataka mkande kweli?
Yule akipiga haiti. Sio juzi kashinda.
Alafu sio story wala.
Hamna story.
Wala waandishi hatujapenda kabisa. Yaani akishinda hata waandishi tumtaki.
Ile yule akikandwa hata mimi nitamkanda.
Sasa wewe mwanangu si unaweza ukachukua kesi baba?
Sasa ile mimi ngoja kwa kitu. Unajua sasa hivi ndio maana gym kwetu pale mlangoni tumeandika Ubwiga Umara.
Maana mjeuri kweli unajua yule.
Yaani urafiki umeshakuwa sasa hivi atakaye kanyaga mbele. Yaani ndio hivyo, yaani tutakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo yeye mimi namuomba tu kwa sababu kuna mapromoter amefika mtonyo kidogo bado asogee.
Hajakandwa vizuri. Na mwanao kabisa Mandonga. Unamvalia kinyago?
Yule ni mwanangu, tunakaa tunapiga story. Lakini tukipanda kwenye lingi tutabaki kwenye lingi, lingi itabaki kwa lingi.
Au sio? Dai bwana Dula, leo umeniambia kitu kizuri kwamba Mandonga hajafinywa anapalaliwa hivyo. Kwa hiyo atakuja kuingia kwenye na mikono mizito, alafu ndo hata nataka tena mambo. Bwana tarehe 26 Mfaume wazawa wanasimama kwenye jukwaa, wazawa wanasimama jukwani tena kuitetea taifa na kuonyesha umaridadi wao. Ukitizama wewe ni bondia na nini ambacho unazungumza kuelekea kwenye pambano ambalo wewe umesema lako tarehe 7, lakini ilikuwa ingetokea kidogo ilikuwa wewe uwemo humu, si ndio? Unazungumziaje ile pambano ile hasa kuelekea mwishoni mwa mwaka huu?
Unajua kwanza lile pambano, cha kwanza mimi namshukuru sana promoter kulileta lile pambano.
Oho.
Cha pili, shukrani za dhati sana ziende kwa promoter kwamba lile pambano kalitoa hapa Dar es Salaam. Ila lile pambano
Kwa kulipeleka Arusha ndo faida, ni vizuri.
faida sana.
Kwa nini Dar es Salaam ingekuwaje?
Lisingeisha na mtu angekufa baadhi ya mashabiki.
Kwa nini Dula?
Yaani ndio hicho kitu nakwambia. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia vijana, hii ni Pialali, mimi mshikaji wangu sana.
Vijana wako wote hao. Ndio. Nimeongea naye akaniambia.
Na kiupande fulani tuna kabila moja.
Mimi wakati piga soka kutaja.
Yes. Mfaume mwanangu na niko naye Uba.
Wote wamekutaja.
Yaani kwamba hapo tunafanya kazi yote Uba.
Haya.
Umeona? Lakini ile pambano lingechezwa hapa Dar es Salaam.
Eneo lolote.
Wallahi vile labda lingechezwa Lugalo ndio linaweza likaisha. Lakini kwa kweli lisingeisha lile pambano. Halitoisha. Na lile pambano angekuja kufa la shabiki. Kwa sababu sasa hivi vaa jezi ya Mfaume Mfaume, alafu nenda pale Manzese darajani, vuka kuja huku ng'ambo.
Kama utaweza kuvuka au utovuka.
Autoboi.
Afu jivaa jezi ya Pialali, afu vuka pale. Unajua ameshakata bogi mpaka sasa hivi.
Tulikuwa tunazungumza na mdau akasema bwana da huku bwana saizi kuna Simba na Yanga, kuna Mfaume kuna Idi.
Yaani sasa hivi kule kusha yaani ndio hivyo. Sasa piga hesabu Pialali timu yake mpaka jana washachukua kosta 9 ambazo zinazokwenda huko. Mpaka jana washalipia kosta 9. Mfaume washalipia kosta 12 ambazo zinazokwenda wapi?
Arusha.
Arusha. Sasa imagine bana, ili pambano mimi napenda mmoja apigwe afe ili tusumbuane.
Inaonekana wanatafutana muda mrefu eh.
Na ni vita vya muda mwingi sana.
Kwa hiyo ndo biashara sasa hivi imeingia.
Yaani ile ngoma, ile ngoma mimi nasemaje?
Na haitaisha pia.
Kwisha kule sana jaisha.
Makujua hata wewe na Twa tumekaa sasa tunasumbuka sana. Ina mauku ina mauku ina yani mpaka kesho bado watu bado sio dabi, lakini watu wanaona kama pia hawajaridhika kama kuna ongetakata na nyingine hivi.
Lakini ile sio dabi. Ile sio dabi. Unajua pale alo nani mechi ile ni refari.
Wale
Na ndio maana refari atakiwi apande pambano langu lolote ninalopanda ulingoni. Simchukii, ni rafiki yangu.
Nani referee wa mchezo ule wewe na Twa?
Yeye anajijua. Atakiwi apande pambano lolote ninalocheza mimi. Akipanda rais wa ngumi akimpandisha, yani kuna ngumi mimi nitakosea itaenda kwake. Yani hiyo naongea live.
Okay.
Yani hatakiwi kabisa.
Lakini bila hivyo kwa Twa tumeweza kuona vita.
Yes. Pambano lilikuwa lilishaisha lile pambano.
Ile alivyoenda down mzee.
Kwa sababu issue ya boxing iko hivi. Ukishahesabiwa, kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi kurusha ngumi chini nikabaki na upepo ule ule.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa sababu hata hiyo gari ikikimbia kuna muda ina.
Na sisi.
Kwa hiyo unakuta kadondoka, kahesabiwa 1 2 3 mpaka 6. Akaenda afu akarudi. Kawaida sheria ya boxing pale pambano linakuivi. Sasa akanyanyuka, nikapiga ngumi 21. Sasa unajua sisi yes 21 no haina majibu.
Ni ngumi ambazo mfululizo hizo.
Na kawaida ngumi zinatakiwa ziwe 6.
Kwa baba ndio
Na Mungu anaweka mwanga wake.
mfululizo.
Baada ya wiki moja mbili ikatokea pambano la Ton Rashid na Bongani Malango. Lilishaje lile pambano?
Kadiri ya mtu alipopigwa ngumi na majeraha refa akaona mchongo umeisha.
Likaja la Mwakinyo na bondia kutoka
Kutoka Kongo, kutoka Mexico, Argentina.
kwa no, anatokea hapa nchi za Afrika, sio Malawi.
Malawi mmoja kama sio Malawi, Botswana. Kuna mwanadamu mmoja alikuja akapigwa hapa.
No. Yule anaitwa nani? Ya Mwakinyo na huyu jamaa
Alikuwa na upara dingi moja hivi.
ndio ambapo yule bondia tuangalie pambano liliisha vipi.
Vivyo hivyo walipigwa kare akalimaliza.
Ngumi hata tatu hazijaisha. Kwa hiyo unakuta yuko hivyo. Ndio maana kwamba vipi kuna watu wananikubali alafu kuna watu hawanikubali. Ila mimi ninajua nani wananikubali. Ndio kama hapa Swazi Inter bado niko Swazi Inter. Na siwezi kutoka Swazi.
Sozinta.
Yes. Kwa hiyo bado nitabaki hata ndio maana hata Morogoro waliokuja ni watu wa Swazi Inter.
Kabisa. Wanao walikuwa tuliwaona.
Wametoa hela zao, wamekodi gari wao, wamelipa tiketi, wamenunua na jezi na tiketi wamekata na wameingia ndani. Kwa hiyo bado mimi nitabaki timu. Ila kwa fight yote itakayokuja mimi namuomba tu referee asifanyeje. Na ndio maana uone agu.
Agusi mapambano yako.
Yaani anatakiwa akae hata kwenye meza ya ujaji.
Na uzuri kama management yako imeshafikisha hilo jambo maeneo husika.
Timu Dula wote mimi nadhani hatujafanya hiko kitu.
Okay? Lakini tu wao wanafahamu bwana ili huyu mtu bwana hapana.
Ila rais mimi nilimpigia simu rais nikamwambia huyu sitakiwa acheze pambano lolote. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa sababu kocha wake mimi naheshimiana naye sana. Kwa sababu yeye naye alikuwa bondia, kwa na kocha wake ambaye ni Jafet Kaseba.
Jafet Kaseba legend kabisa huyo.
Tunaheshimiana sana kwa sababu hata kwenye mchezo wa boxing hata aliwahi kunisupport. Kwa sababu heshima yetu tusije tukavurugana, yule atakiwa asishughulishe kwenye pambano lolote ambalo tunacheza mimi, tuendelee kwa sababu sasa tunasalimiana. Lakini huku tunaposalimiana kupiga story hatuna ugomvi. Ila kwenye biashara yangu mimi sitaki akae.
Kwenye biashara yako
Kwa sababu akipanda kweli nakosea ngumi napeleka kwake tena kwa makusudi.
maana mnaweza ukachukua kisema mmoja. Kwa hiyo nataka kuniambia sasa kwa hii tifu la Mfaume na Idi tunaweza tusipate mwisho. Yaani akapigwa mtu Arusha lakini bado mtu asikubali. Au Arusha lazima au Arusha mna sare.
Kitu. Mimi ile ngumi ile mechi mimi naweza nikaijaji na nikaimaliza ilivyo.
Ai, jaji na uimalize.
Lakini hapa ngoja nikijaji hapa nikimaliza hapa nitakuwa sio.
Tuonekana namna gani? Ah, sawa.
Mimi ngoma inabidi niwaachie wenyewe. Lakini kwa sababu ninaenda Arusha, pambano litaisha hadi mwisho.
Na mtu atapigwa tu vizuri.
Na mashabiki fresh tu.
Na mashabiki watamalizana tu vizuri. Kwa sababu wajua Arusha ni mbali. Hata watu watakwenda hawezi kufanya vurugu.
Sisi tunarudi mjini hapa.
Tunarudi mjini. Sasa pale wakirudi mjini, da hapo nako kuna kipengele kimoja iko mwanangu iko.
Kipengele gani Dula bwana?
Mimi ngoja nikimezee.
Kimezee. Arusha tokuwepo au wewe utabakia mjini utakuwa unaangalia kwenye TV tu? Ili nataka hayo ambayo umemeza hapa tukikutana Arusha panapozima pambano limeisha, nataka nikutafute uniambie siku ile niliacha kusema hili.
Unajua
Au ni biashara pia kwenda Arusha?
bondia mwenye mashabiki wengi matajiri Dullah Mbabe. Nitachukua ndege nitaenda. Au unasema baby.
Kwa hiyo kwamba bondia mwenye mashabiki matajiri zaidi
Dullah Mbabe. Hakuna, ngoja kwa kitu. Kata makumbusho ipo.
au kwa sababu uko Dar es Salaam?
Ngoja kwambie kitu. Matajiri wote Tanzania hii wanaishi wilaya ya Kinondoni.
Hapa Kinondoni ulipo wewe. Kwa hiyo kwa kuwepo na Kinondoni matajiri wote.
CCM imezaliwa wapi?
Oho.
CCM mwenyewe imezaliwa hii kata hii ya makumbusho pale Mwinjuma.
Kwa hiyo hata sehemu na kusupport Dullah Mbabe.
Sasa
Dula bwana.
yaani iko hivyo.
Kwa hiyo wewe hiyo tarehe 25, 26 wewe unachukua umeme
Nitachukua ndege kwa niaba. Nitachukua umeme nitaenda.
unatembea mawinguni kama malaika.
Mimi ndo zangu, mimi sijua hata natembea njia za wachawi.
Bwana Dula anasema kwamba yeye ndo bondia mwenye mashabiki matajiri zaidi Tanzania, na amesema yeye ni mtoto wa makumbusho Kinondoni. Kinondoni ndio CCM imezaliwa hapa. So hivyo tu matajiri wa mjini wote wapo Kinondoni. Vipi wanaosema Ilala ndo kila kitu? Unajua tunasema Ilala ndo hata Ikulu iko Ilala unajua. Yaani president akiwa huku analala Ilala unajua.
Ikulu hata Chamwino zipo. Kule ndo makao makuu. Chamwino ipo. Lakini bado Kinondoni inabaki Kinondoni. Yaani Kinondoni inabaki Kinondoni.
Kwa hiyo madoni yote uko nao.
Matajiri wote wako huko.
Hapa sasa naanza kuelewa kwa nini Dula kipenzi chana cha watu wengi, kumbe hata matajiri washikaji zake.
Hapa
Mwanao Twaha Kiduku kachia ngoma marahaba. Twaha Kiduku kwenye mziki. Mimi binafsi sikutegemea. Nikiwaona nyinyi mlivyokaa hivi, wanasiamini kama mnaweza mkafanya vitu vya aina ile. Sasa nimeona mchizi kaimba video imetoka marahaba nini.
kuimba.
Wewe umeona?
Nimeona ile video.
Baada ya kuona kitu gani kaingia kwenye akili yako?
Yaani nimependa kwa sababu anatengeneza na ubunifu mwingine unajua. Wewe tusitegemee sanaa tu ya boxing kwa sababu boxing unajua ni makukulu kankala unajua.
Kwa hiyo biashara
Umeshaelewa?
Tripu shamba tripu gari.
Yaani tripu kokoto tripu mchanga yani unajua.
Kwa hiyo unasikilizia maumivu, unarudi tena. Kwa hiyo maana yake kwamba msitegemee tu ngumi peke yake.
Kwa hiyo unakuta ile pale hata Dula ambapo ndo unamsikia. Unajua mimi naendesha boda boda? Hapa nipo kazini unajua.
Kitambo lakini siku baba sio kweli.
Chuma yangu hii hapa.
Unaendesha lakini sio kweli.
Si ndio hii hapa chuma yangu hii hapa au nipige hodi?
Wewe bwana sio kweli bwana. Kupiga honi hata mimi naweza kupiga honi nikasema si unaona bwana. Kwa hiyo maana kwamba msitegemee tu ngumi.
Yaani hapa mimi nipo kazini hapa naunga buku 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 mbili mbili. Naendesha boda boda.
Sawa, yani kwa Twaha Kiduku kwa na muziki ukaona yes.
Yeah, kwamba nimeipenda kwa sababu mwisho wa siku unajua anatakiwa upate tuseme kipato ambacho leo atapata kwenye ngumi, kesho anapata kwenye sanaa. Kwa hata mimi pia ninavyo vitu ambavyo vingine na dili navyo, yes.
Fanya pembeni.
Na dili nao.
Kwa hiyo kumbe ni nzuri kwa mabondia, msitegemee tu ngumi.
Kwa hiyo
Kwa sababu ngumi yenyewe leo unapigwa, kesho unajiuguza.
tusitegemee boxing. Kesho leo unapigwa, kesho umeshinda, kesho kutwa umefanya hivi.
Unajiuguza maumivu.
Alafu tukumbuke sisi ni binadamu kwamba sio wazima siku zote. Kuna siku utapata utaumwa, utafanyaje. Kwa hiyo utakuta vitu kama hivyo, yes.
Hapo umeongea point sana kwamba hata nyinyi tunawasifia tu Bongo Flava, mzamini huku anaigiza na nini, tunawasifia sana. Kumbe hata nyinyi watu wa ngumi na michezo mingine yote mnayo nafasi ya kujiboresha na kwa sababu ya kipato, si ndio?